إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فإن مما يجب على المسلمين كافة وخاصة في هذا الزمان مع كثرة البدع والخرافات والشركيات هو الرجوع والفرار من العادة إلى الإبادة، مع ترك الاغترار بكثرة العبادة. فإن من قواعد الشريعة المعروفة عند أهل السنة والجماعة أنه لا إبرة في كثرة العمل، ولكن بما وافق السنة. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. أيها الناس عباد الله, katika mambo ambayo ni lazima kwa Waislamu na hasa katika zama tulizoko sasa hivi, pamoja na kukithiri kwa bid'a na mambo ya khurafat na mambo ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ni ulazima wa Waislamu kuzikimbia ada, kuzibadilisha ada na kuelekea katika ibada alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pamoja na hivyo, watu wawe ni wenye kuacha kugurika na wingi wa ibada na matendo wanayoyatekeleza, kwani katika misingi ambayo inafahamika katika sheria ya Uislamu, laysat al-ibra fi kathrati al-amal fahasb, mazingatio hayapo kwenye wingi wa matendo na ibada ambazo kwamba wewe Muislamu ni mwenye kuzitekeleza. Wa innamal ibra, lakini mazingatio katika sheria kwenye utekelezaji wa ibada, huwa ma wafaqa au ma wafaqta bihi as-sunna, ni wewe kuafikiana na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ibada hizo. Fa inna kathiran min almuslimin, hakika wengi miongoni mwa Waislamu, yaishuna fi adatin yahsabunaha ibadat, wamekwenda kubakia katika ada ambazo ada hizi wao wakidhania kwamba ni ibada, imma bisababil bid'a, imma kwa sababu ya kutekeleza ibada hizo pamoja na bid'a, wa imma bimusahabatiha ashirk, wa imma kwa sababu ya ibada hizo kuambatana na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa bitarki hadi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuachana na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, je, tusikupeni habari ya wale ambao wameingia khasara, wamekhasirika katika matendo yao. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao mbio zao na juhudi zao katika kutekeleza ibada zimepotea katika maisha yao ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wamepoteza juhudi zao katika ibada wanazozitekeleza wakidhania kwamba wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakidhania kwamba wanafanya kheri katika ibada zao zile. Yaqulu al-mufassir al-hafidh Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wa innama hiya 'amatun fi kulli man 'abada Allah ala ghairi tariqatin mardhiyatin yahsabuhu annahu musibun fiha. Baada ya ulama kuanzia kwa salaf kuwa na mvutano katika aya hii, je, wanakusudia washirikina peke yake au mayahudi na manasara? Lakini pia Ali radhiyallahu ta'ala anhu akataja watu wa bid'a katika Haruria na Khawarij. Mwisho Ibn Kathir akasema wa innama hiya amma, na hakika aya hii ni yenye kuenea fi kulli man abada Allah, kwa kila mwenye kumwabudu Allah ala ghairi tariqatin mardhiya, kwa njia ambayo hairidhiwi na Allah subhanahu wa ta'ala, yahsabu annahu musibun fiha, lakini akawa yeye hudhania kwamba ni mwenye kupatia katika ibada hiyo. Wa anna amalahu maqbulun, na akadhania kwamba ibada yake ni yenye kukubaliwa. Wa huwa mukhti'un, hali ya kwamba ni mwenye kukosea. Wa amaluhu mardudun, na matendo yake hayo ni yenye kuregeshwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura, na tukayatangulia walioyafanya na kuyatenda katika ibada, na tukayajalia kwamba ni vumbi lenye kupeperushwa na upepo. Yaqulu Abul Fida rahimahullah, wa hadha yawm alqiyama, na hili litakuwa ni siku ya Kiyama, hina yuhasibu Allahu alibad, wakati Allah atakuwa ni mwenye kuwahesabu waja wake, ala ma amiluhu min khairin wa shar, katika walioyafanya mambo ya khairi na ya shar. Fa akhbara annahu la yutahassalu lihaulai almushrikina min al'amal, akaeleza Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba washirikina hawatopata katika ibada zao, allati dhannu annaha manjatun lahum, walizodhania kwamba zitakuwa ni zenye kuwanusuru, shay, hawatokuwa ni wenye kupata jambo lolote. Wadhalika liannaha faqadat ash-shartu ash-shar'i, na haya yote ni kwa sababu ibada walizozitekeleza zimekosa sharti ya kisheria. Imma al-ikhlasu fiha, imma hazikuwa na ikhlas, wa imma al-mutabaa li shar'ati Allah, na imma hazikuwa na kumfuata mtume katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema rahimahullah, fa kullu amalin, kila amali na kila ibada, la yakunu khalisan, ambayo haitotakasiwa Allah, wa ala shari'ati almardhiya, na haitokuwa kwenye sheria iliyoridhiwa na Allah, fahuwa batil, ibada hiyo ni yenye kurudishwa. Ayuha almuslimuna ibadallah, la yaghurrannakum kathratu alibada, asiwe ni mwenye kugurika mmoja wenu kwamba yeye ni mwenye kutekeleza wingi wa ibada, lakin liyanzur hal wafaqa ash-shar'a fi dhalik, lakini kila mmoja awe ni mwenye kutizama, je, umeafiki sheria katika utekelezaji wako wa ibada. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba. Akitupa habari za siku ya Kiyama, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawma idhin khashi'a, baadhi ya nyuso siku ya Kiyama zitakuwa ni zenye kuinama, zitakuwa ni zenye kusawijika na kudhalilika. Amilatun, zitakuwa zimefanya matendo mengi sana hapa duniani.
Nasiba, tena watakuwa watu hao wamechoka katika utekelezaji wa ibada, kama ilivyo katika baadhi ya tafsiri. Yaqulu al-Imam al-Mufassir al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, amilatun nasiba. Qala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yani alladhina amilu wa nasabu fi dunya ala ghairi dini al-islam min abadati al-awthani wa kuffari ahli al-kitab. Akusudia Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao wamejichosha hapa duniani kwa kuifuata dini isiyokuwa ya Uislamu katika miongoni ya wenye kuabudu masanamu na kadhalika makufar miongoni mwa ahlul kitab. Kisha akasema mithlu ruhban, mfano wa watawa, wa ghairuhum wa ghairihim, na wengineo. La yaqbalu Allahu minhum ijtihadan fi dhalalatin, la yaqbalu Allahu minhum ijtihadan fi dhalalatin. Allah subhanahu wa ta'ala hatopokea kwa mtu yeyote ijtihadi aliyoifanya katika ibada, lakini akawa afanya ibada hiyo katika upotevu. Yadkhuluna an-nar, wenye kuzitekeleza ibada pasina kufata mwongozo wa Uislamu, yadkhuluna an-nara yawm al-qiyama, watakuwa ni wenye kuingia motoni siku ya kiyama. Naam ayuha almuslimun, la yaqbalu Allahu ijtihadan min ahadin minan nas fi dhalalatin yahsabuha huda. Allah subhanahu wa ta'ala hatokuwa ni mwenye kukubali ijtihadi ya mtu yeyote atakayejitahidi kutekeleza ibada lakini akawa yupo katika upotevu, imma katika bid'a, katika dhalala, katika shirki, yahsabuha huda, lakini akawa ni mwenye kudhania kwamba yeye yupo katika khairi. Walidhalika kana min du'ai al-Imam Ahmad ibn al-Hanbal rahimahullahu ta'ala, ilikuwa miongoni mwa dua alizokuwa akiziomba al-Imam al-Ahmad rahimahullahu ta'ala, kama fi al-bidayati wan-nihaya, Allahumma man kana fi hadhihi al-umma ala ghairi al-haqqi wa huwa yadhunnu annahu ala al-haqqi faruddahu ila al-haqqi liyakuna min ahli al-haqq. Ewe Allah, yeyote miongoni mwa ummati Muhammad ambaye hayuko juu ya haki kisha akawa ni mwenye kudhania ya kwamba yeye yuko juu ya haki, faruddahu ila alhaqi liyakuna min ahli alhaqi, mrudishe katika haki ili awe ni miongoni mwa watu ambao watakuwa ni wenye kufata haki. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, aqulu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban kama amar, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, kathirun min almuslimin fi hadha zaman, wengi miongoni mwa Waislamu katika zama hizi, yaabuduna Allah subhanahu wa ta'ala wa yataqarrabuna ila Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakinnahum la yuriduna an yakhda'u lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wao si wenye kukubali katika kuyanyenyekea na kuyafata yale ambayo aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kathirun minal muslimin yaishuna ala afkari ahli albid'i, wengi miongoni mwa Waislamu wanazitekeleza ibada na kuishi katika fikra za watu wa bid'a. Wa innahum la yuhibbuna an yuqala annahum min ahli albid'a, lakini wao hawapendi kuambiwa kwamba wao ni miongoni mwa watu wa bid'a wenye kuishi na fikra zenye kukiuka mipaka alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wasalafu rahimahumullah, na wema walotangulia katika umma huu walikuwa ni wenye kuhurumia umma. Arrahma washafaqa, kana indahum arrahma washafaqa bihadhihi al-umma, walikuwa na rahma kubwa na shafaqa kuhurumia umma huu. Walidhalika tara anna ahli sunnati wal jamaa, utawaona kwamba ahlu sunnati wal jamaa Yajtahiduna fi nashri as-sunna, ni wenye kujitahidi katika kueneza sunna, hatta la yamuta man yamutu ala dhalala, ili asiwe ni mwenye kufa atakayeondoka duniani akawa ni mwenye kuondoka katika dhalala. Fatarahum hinan ba'da hin yaibun wa yakshifuna dhalalati ahli az-zaygh wa ahli al-bid'ah. Utaona ahlu sunna wal jamaa as-salafiyun katika shughuli zao kubwa kwenye kusomesha umma ni kutia aibu na kuziweka wazi zile shubha na bid'a na upotevu ambao unaenezwa na watu wa bid'a. Akhraja ad-Darimi wal-Lalaka'i atharan sahihan an Abdullah ibn Mas'ud qala iqtisadun fi sunnatin khairun min ijtihadin fi bid'a. Haya ndiyo yalokuwa maneno ya wema waliotangulia. Asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, kuwa kati na kati katika jambo la sunna, kuwa kati na kati katika kufata sunna, khairun min ijtihadin fi bid'a, jambo hilo ni bora kuliko Muislamu kuwa ni mwenye kukithirisha kutekeleza ibada akiwa katika hali ya bid'a. Ayuha almuslimuna ibadallah, leo bid'a na watu kukosa elimu na watu kuingia katika jambo la shirk limewafanya wengi miongoni mwa Waislamu wakawa ni wenye kuishi katika adati, lakini adati hizi wakawa ni wenye kudhania kwamba wao wako katika ibada, wa annahum yuhsinuna sun'a, na wakadhania kwamba wao ni wenye kuyatekeleza yalokuwa ya kheri katika jambo hilo, iwe ni katika ibada ya sala. Kam min alladhina yusalluna min almuslimin, ni wangapi wenye kutekeleza ibada ya sala miongoni mwa Waislamu, wa haqiqatu ibadatihim, na uhakika wa sala zao, irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali kwani hakika yako wewe bado hujaswali. Kam min alladhina yasumun, ni wangapi miongoni mwa Waislamu ambao leo wanakuwa ni wenye kufunga wakajitahidi katika ibada hii, lakin haqiqatuhum, lakini uhakika wa saumu zao, rubba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu wal atash. Amma qarib intashara, hivi karibuni ndugu zangu, kumeenezwa mabango katika WhatsApp, watu wakawa ni wenye kulinganiwa katika ibada ambayo ma anzala Allahu biha min sultan. Ni wangapi miongoni mwa Waislamu walioitikia mwito huo, mwito ambao haujatoka katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kuitana ulimwengu mzima kwa ajili ya kutekeleza ibada ya funga. Naqulu lihaula rubba saimin, huenda mwenye kufunga hadhuhu min siyamihi, ikawa fungu lake atakalolipata katika fungu lake lile, katika funga yake ile, aljuu wal atash, ikawa ni kushinda na njaa na ikawa ni kushinda na kiu. Ayuha almuslimun, waqis ala hadha fi jamii alibadat, nachukulia mfano huu katika ibada zote. Leo ni ibada ngapi ambazo Waislamu leo tunatekeleza, lakini si katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na si katika mafundisho ya Bwana, na si katika mafundisho ya sheria ya Uislamu, ikawa ibada hizo ni kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna, atakayetekeleza ibada isiyokuwa katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun, ibada hiyo atakuwa ni mwenye kuregeshewa. Ayuha almuslimuna ibadallah, yajibu alaina jami'an alfiraru min aladat allati ittakhadhnaha ibadat, twatakiwa sote Waislamu tuwe ni wenye kukimbia katika adat ambazo leo tumezijalia zikawa kana kwamba ni ibada, ada ambazo kwamba ma anzala Allahu biha min sultan. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma man kana fi hadhihi al-umma ala al-haqqi yahsabuha annahu ala al-haqqi faruddahu ala al-haqqi liyakuna min ahli al-haqqi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.